Wote wanasimama wanaitikia. Huyu mtu wa chini hapa anaanzisha, watu wanaitikia, kumbe wasichana kwenye vikao vyao wanaongea sana, wamebugi, napiga miguu chini, wanatulia, wameatimba, kanyaga chini kuna sababu, kanyaga chini kuna moto. Wacha nionyeshe ndugu zangu, haya mambo yana kwa vitendo. Kanyaga chini kuna moto. Kwa hiyo watu tunakuwa tumesimama hapa kwenye jukwaa la Sakasa Kazi, tunaweka mkono na hii ndio alama yetu Simba Sports Club. Kwa hiyo kanyaga chini kuna moto, uwanja mzima tunafanya hivi. Sasa pale Azam Complex kuna mabenchi lakini wana mpango wa kuweka viti. Kwa hiyo ya mbao hamna shida. Kwa hiyo tunakuwa tunasema kanyaga chini kuna moto, huku tunaruka ruka. Mwendo wa dakika hizi tukifanikiwa hilo kwa dakika 2 kucheza kanyaga chini kuna moto huku tunaruka ruka, basi hiyo program itakuwa imefanikiwa, na tukitoka hapo tunaelekea kuienda kuifanya kwa ukubwa wake kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kanyaga chini kuna moto, kanyaga kanyaga. Mwendo wa dakika 2 tumemaliza, watu wanakaa. Lakini wakati huo huo kwenye jukwaa hili tunataka kulifanya ile jukwaa linakuwa jekundu. Kwa wale watu wote ambao wana yale mamoshi, sio kama yale ya Raja ambayo yanaingia mpaka uwanjani. Haya ni ya kwetu sisi ambayo tunayapulizia katika majukwaa yetu. Ule uwanja wote unakuwa mwekundu kwenye jukwaa lile. Yote haya ni kutengeneza hamasa, lakini kumtisha Power Dynamo. Yaani Power Dynamo lazima akiri kwenye moyo wake na nafsi yake kwamba amekutana na watu wasiokuwa wa kawaida katika Afrika hii. Lazima tuwapelekee moto ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Na sisi tunakwenda Azam Complex kufanya kazi kweli kweli. Uzanguni waandishi wa habari, kwenye kumalizia, tunafahamu kwamba watu wote hatuwezi kwenda Azam Complex. Na kwa mantiki hiyo basi, Simba Sports Club kwa kushirikiana na wabia wetu kwa maana benki ya CRDB pamoja na benki ya NMB tumeweka maeneo maalum yanaitwa Simba Fans Zone, ambayo sasa hayo maeneo watu watakwenda kuangalia mechi. Nimewapa takwimu hapa, mechi iliyopita ya kama hii ya Diagosto watu 40,000 waliingia uwanjani, lakini leo wanaingia watu 7,000 pekee. Takriban watu 30,000 wanatamani kwenda uwanjani lakini hawawezi kwenda kwa sababu ya limit ya uwanja. Hao watu wote 30,000 wa Dar es Salaam tunawapeleka wapi? Tumewaandalia maeneo maalum yaitwayo Simba Fans Zone, ambapo watu watakwenda kuangalia mechi hapo kwa pamoja. Kutakuwa kuna shughuli nyingi, lakini shughuli kubwa wale wote ambao watahitaji kujiandikisha kufungua akaunti za Simba either CRDB ama NMB, watu wa huduma watakuwa hapo hapo, huku wanaangalia boli kwenye TV kubwa. Yaani yule ngoma utakuwa unamuona kama nyumba hivi, kwa sababu TV kubwa ile anakuwa amejaa pale. Kwa hiyo kuanzia kesho tutaanza kutoa.